Online TV.
Naitwa Michael Ilanga, katibu wa machifu Mbeya. Kwa kweli nilivyopata taarifa hii asubuhi muda wa saa 12 nimejaribu kukimbia kuja kuona kuna nini hapa, lakini nilichokiona Mungu anajua. Labda nitoe rai kwa wananchi. Siku zote tukiwa misibani tunatangaza kwamba msilime milimani, pandeni miti milimani, huwa hamtuelewi. Sasa leo mmeiona hii. Niwaombe na watu wa halmashauri kama wapo watu wa ardhi, viwanja mlivyopima Masengo vile viko milimani namna hii, matokeo yake yatakuwa kama haya.
Pengine wewe ni kiongozi wa kihistoria na kiongozi wa kiasili, maana eneo hili unaweza kuwa na asili nao, pengine historia inatuambiaje kuhusiana na mazingira kama haya?
Naam. Eneo hili kwa ujumla hapo juu pale mlimani pale palikuwa na ziwa. Lile ziwa kuna mtu alitumbukia, lakini baada ya miaka kama 50 ndugu zake walikuja kuangalia ni wapi alipofia ndugu yao, na wameendelea kuja kutambika hapo mbele hapo. Kwa hiyo historia pale ilikuwa ni ziwa, lile ziwa likamezwa tena likazama, na hali imerudi tena baada ya sijui karibu karne kama mbili hivi. Na hawa watu kuna mtu aliwapokonya eneo lao, kuna kajumba pale juu pale. Yule mtu alimwambia bwana, ondoka kwenye eneo letu. Yule bwana akawa anakataa. Usiku amelala, ikawa nyumba inatetemeka. Yule bwana amehama, amehamia Mbozi. Kwa hiyo maajabu yapo. Ndio maana natoa light. Mkiona nyoka yeyote humu ndani ya eneo hili, msimpige. Hao ndio wenyeji wenye mji. Mnanielewa hapo? Mkiona nyoka au ukiona kinyonga usikiue. Hata huyu nyoka ambaye mnamshangaa, ni waombe wanaoshangaa wasirudie tena kumwangalia angalia. Tukitawanyika hapa wote tutawanyika, akiongea mkuu wa mkoa. Ataondoka ye mwenyewe, we tulia. Sisi tunajua tutamuondoaje.
Watu wote wanafunzi ambao wamekosa wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwepo pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa na elekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu. Lakini jambo la mwisho ni waombe sana Watanzania wenzangu, likitokea jambo lolote lazima tujiridhishe na hali halisi ya tukio lenyewe. Kuna wengine wamerusha mitandaoni wanasema watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha. Sasa watu 200 wamepoteza maisha hapa, hamna hata Mtanzania mmoja ambaye amepoteza maisha kwenye tukio hili, isipokuwa nyumba 18, kwa sababu kishindo kikubwa kilivyojitokeza watu walitoka ndani wakakimbia, na ndio maana tunaona kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha. Lakini kuna ng'ombe takribani kama wangapi? Wanne ndio wamefukiwa kwenye eneo hili, na mbwa kama watatu wamefukiwa kwenye eneo, na nyoka ambaye chifu alikuwa anamzungumzia hapa, ambaye amesema wakati wote nyoka atajiondoa mwenyewe. Lakini niseme kwamba jambo lingine ambalo viongozi wetu pia machifu wamesisitiza kwenda kupanda miti maeneo haya ya milima, na watu wanalima mpaka kule juu kama mnavyoona. Tunasisitiza watu wasilime milimani, lakini watu wamelima mpaka kule juu. Sasa unaona kwamba mtu akilima ule udongo unazidi kuwa chepechepe na unazidi kuwa laini. Matokeo yake kunakuwa na wakati wowote udongo unaweza ukashuka. Kwa hiyo mimi nitoe msisitizo mkubwa sana, watu wanaolima milimani awamu ijayo, maana yake ni kwamba wakati wowote waweze kuteremka huko, wasiendelee kubaki kwenye milima huko, kwa sababu wakikaa huko na huu udongo unavyoshuka unaweza kusababisha madhara makubwa kwa watu wengine kujitokeza.
Leo tumekumbwa na maafa makubwa haya kama mnavyoyaona, lakini shukuru viongozi wangu walivyokuja kwa haraka na kwa umakini. Nakushukuru sana Mheshimiwa RC, Mheshimiwa DC, kamati ya ulinzi na usalama yote kwa kuja kusimamia na kushuhudia swala hili. Waheshimiwa, mimi niseme tu maneno mawili ya haraka haraka. Hii tukio la leo ni alamu ya kutufundisha kwamba tutunze mazingira. Tutunze mazingira yetu, manake hapa sasa tulivyofanya uharibifu, tumekata miti huku, tukapima viwanja huku juu, tumeanza kulima, tumefanya vyote ambavyo si rafiki sana kwa mazingira hasa ya mlimani. Na hii ningekuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ulione kwamba kama ikiwezekana yale mambo ambayo tumeyafanya huku tulidhani ya maendeleo kumbe ni destructive, yasimame mengine. Lakini pia wale ambao wamejenga kwenye pembezoni ya mto wangeondoka. Tunakatazana kila siku kwamba humu jamani tusisogee, lakini watu wanasema hapana, unatukataza kwa kukaa, unatunyima viwanja. Lakini sasa leo wamejionea wenyewe kwamba nyumba 20 zote pembezoni mwa mto huu zimefukiwa, hazionekani hata bati. Sasa ingetokea usiku, manake tungekuwa na maafa ya mauaji makubwa sana ya kutisha. Lakini tujifunze pia kwamba ni vizuri sasa ukulima wetu upungue mlimani, upungue kabisa kabisa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ninachoangalia hapa chini naona kwamba athari iliyopo leo saizi itaendelea kuongezeka kwa sababu huu mto ni endelevu na una nguvu kuliko unavyoteremka. Nafikiri unasikia kelele zake.